Uzuri kabla ya kwenda kuswali Idi ule Idi ya mfungo mosi ule, kisha kuswali alfajiri utafute kitu tamu kama tende au kitu tamu chochote ule, ndio thawabu. Idi ya mfungo tatu yataka usile mpaka uswali Idi hii, ule kabla ya kuswali, kisha baada yake uende ukaswali Idi mahala pamoja, na upite njia nyingine na urudi njia nyingine, ndio sunna. Hata kama karibu, badilisha njia, na yataka njia ya kwenda iwe mrefu zaidi kuliko ya kurudi, sababu kwenda ufuate ibada upate thawabu zaidi, kurudi umemaliza ibada. Kisha upite watizame jamaa zako, hasa wale uliowasahau. Kuna baadhi ya wazazi wako umewasahau, pengine hamjaonana siku kadha kadha. Siku ya Idi ngao watie furaha, uende ukawatizame. Bullu arhamakum walau bisalam, ziroweshe zile kizazi chenu japo kwa salamu, hamujambo nini, na ukaweza kurowesha kwa mkono bora zaidi, kwa salamu ni mzuri, na ukanyosha mkono makhalati makhalati, mashangazi wale wajomba jomba wenye dhiki, bwana leo ni Idi, achukua baraka Idi, na yeye akunyoshele mkono, kuna kahawa hapa na vitu vikidogo, basi ndio furaha ipatikane. Na nataka watoto wafurahishwe siku ya Idi. Kufurahisha watoto siku ya Idi ni kitu kikubwa sana. Msiba uliokuwako, pesa hapo wazo watoto, kuna jamaa wazingojea kuwanyang'anya, wapangia mtoto maskini tapata pesa ajaze mfukoni, hajui ni ngapi, lakini jamaa huyu tamnyang'anya kwa upande huu tena, wanyang'anye ngaki, atamuzia kitu kwa bei yake sahale, waende wakamnyang'anye, watukue shilingi 2000 3000, wampe kitu cha shilingi 200 300. Mtoto maskini hajui 2000 wala hajui 200, yajiona saidi, ameona amepewa aiskrimu, amepewa nini, au aweke mchezo wa kuwapumbaza mpaka wale watoto wawe. Hapana, watoto wataka wafurahishwe. Ukitaka kuwauzia kitu wauzie, fanya biashara, lakini kwa bei ile ile ambayo kwamba ndio bei yake kile kitu, usiende kuwaumiza wale watoto. Kisha baada yake Idi ataka siku ya furaha, si siku ya maasia. Wanazuoni wanasema mwenye kumwasi Mungu siku ya Idi ni kama aliyomwasi Mungu siku ya kupambana naye siku ya Kiyama. Siku ile atakaojizuilie na Idi yatakaongojea zawadi, siku ya kupa zawadi usiwaudhi wale malaika, wao watakupa zawadi, wewe hawakupati huko huko. Tena waambia Ramadhani, Ramadhani wala hati haya saqi, Ramadhani imekwenda zake, lete bwana. Mushtaqatun hannat ila mushtaqi, mimi nakutamani na wewe nitamani, mwezi mzima umejizuilia, sasa umekwenda, lete bwana nimalize zile sehemu nilizoziacha. Ho bwana mkubwa alikitusumbua, Mungu wa Ramadhani mkali kuliko Mungu wa mala mchana. Maana kumekuwa kuna Mungu wawili, mmoja mkali kweli kweli uko Ramadhani, mmoja mpole mala mchana. Tubadilike, pengine wengine ubadilika saa ile ile, mwezi umeonekana, haugusi tena msikiti. Hata Aisha siku ile hasali. Aisha nini bwana, Ramadhani imekwisha, ikiwa sikufutiwa dhambi zangu Ramadhani nitafutiwa lini bwana? Sina dhambi tena, mimi tahara bwana, wacha nikastarehe bwana. Khali shababaka yafrah bik, wacha ule uvulana wako ufurahike na wewe, wacha mikazo bwana, bwana furahika fa hivi. Kumbe wataka siku ile ya Idi ushukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Idi uswali ya Idi. Na ugonjwa mwingine wa wavulana wakiswali Idi hawasikilizi khutba, kimaliza imamu kupiga salamu hukimbia. Hukimbia nini? Wanakwenda kula, wapate wakati mrefu wa kula. Na khutba ya Idi yataka isikilizwe, imewekwa baada ya sala isikilizwe, na itolewe khutba ya mawaidha na khutba ya misaada na khutba ya kujenga Uislamu. Kisha baada yake Idi tuungane, tumalize furaha yetu ya Idi. Haya ndio machache tunaweza kuzungumza kwa leo. Ndugu zetu wametuita kwa ghafla, na lakini kwa kuwa sisi ni mahala petu na wao wenyewe wanafurahika, tumekuja hivi hivi, lakini inshallah taala siku nyingine baada ya leo tutakuja kwa urefu, kama ni kesho kutwa, tueleze mengi na tuulize mengi vile vile ya kuleta faida kwa yale maudhui ambayo kwamba wenyewe watapanga. Hapa mimi nitakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka antat rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya rahim ya rabbal alamin. Istajib da'awatina wa amin rawatina wa aslih halatina. Allahumma aslih lana sha'nana kullah. Allahumma qdi 'anna ad-duyun wa farij 'anna al-humum wa kshif 'anna al-kurub waj'alna min al-muflihin.
الآمنين المطمئنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وارزقنا رزقا حلالا واسعا يا رب العالمين، وطول أعمارنا في طاعتك بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.